Karibu tena mtazamaji, sasa tugeukie dawati la siasa. Kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amepeleka kampeni zake katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo linaloaminika kuwa ngome kuu ya mpinzani wake naibu rais William Ruto. Raila aliendelea kusuta naibu rais kwa kutotimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya tangu wapate mamlaka miaka 9 iliyopita. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Barabara ya Uganda mjini Eldoret na wakazi wa mji huu walimiminika kumsikiza kinara wa ODM Raila Odinga aliyefika kunadi sera zake hapa.
Ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi, Economic Revolution of Kenya, na hii ni mapinduzi ya vijana.
Kulingana na Raila, naibu rais ameendelea kuipinga serikali aliyosaidia kuunda na sasa amebaki kuwalaghai Wakenya na ahadi asizoweza kutimiza.
Mwaka ujao, jamii wote ambaye hawana mapato watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000. Na hiyo si mzaha, hiyo ni ahadi.
Odinga pia aliwazomea wale wanaosema kuwa amezeeka na hana uwezo wa kuiongoza nchi.
Tutaziba mianya pale ambapo wanaibia pesa, tutamaliza ufisadi katika taifa letu. Wizi na hujuma ya mali ya umma tutamaliza.
Kinara huyo wa ODM ameahidi vijana wizara yao maalum iwapo atapata uongozi mwaka ujao. Raila aliambatana na magavana, maseneta na wabunge kutoka magharibi mwa nchi na bonde la Ufa, na alihutubia wakazi wa Kenmosa na Huruma kabla ya kuelekea Mumias, kaunti ya Kakamega. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.